Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Wale watu ambao ni haters wake, watu wabaya ambao walikuwa wanamuongelea vibaya, hususani mlengwa hapa moja kwa moja ni Aristote na watu wake ambao walikuwa wanamsema Wema Sepetu hawezi kununua gari, ameishiwa. Wanashindwa kutambua kwamba yule ni sukari, sukari ya warembo. Wanakuambia Tanzanian sweet.
Tanzanian sweetheart.
Sweetheart. Sasa yule ni Tanzanian sweetheart. Na mimi nikijaribu kuangalia kwa mapana na marefu, hakuna binadamu asiyekosa pesa au kukosa kipato. Lakini nikimwangalia Wema Sepetu si kwamba alikosa kipato cha kununua hata IST milioni 7 hizi gari za milioni 5 na kutembelea. La hasha. Mimi na imani alikuwa na wish kununua gari, lakini inawezekana alikuwa na wish kununua gari kubwa Ya kifahari.
ya kifahari.
Huenda alikuwa anavuta kasi, anavuta spidi ili aweze kununua hiyo gari ya kifahari ambayo alikuwa anaitamani yeye, lakini si kwamba alishindwa kununua vigari hata hivi vidogo vidogo vipaso ya ST Raumu. Hapana, alitaka kununua magari makubwa na akachungulia akaona bado mfuko haujatuna vizuri au labda ana majukumu mengine, basi akaamua kwanza kuliacha kwanza hilo swala kwa muda mpaka pale mfuko utakapokuwa umetuna, na tumeona mfuko umetuna, amefanya mambo. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba tupunguze kwanza kuongea. Mtu anaweza kaa ameamua kuto kufanya jambo fulani kwa sababu ya malengo fulani. Wema Sepetu bado anafanya vizuri, bado ana kipindi chake Cook with Wema, kinafanya vizuri mtandaoni na nini, ana app yake inaitwa Wema. Alikuwa anauzauza lipstick zile, akaingia akawa ambassador sio ya maweaving sio ya nini. Kwa hiyo bado anaingiza pato, sio mtu wa kuanza kumkadiria kwamba ameshindwa kabisa kununua gari.
Na kipindi fulani tuliona Wema Sepetu akiposti waganga, matangazo ya waganga. Ile ilikuwa ni dalili tosha kabisa kwamba Wema Sepetu hana ndinga, ndio maana Aristotle aliamua kuweka wazi kabisa.
Hapana, kuposti matangazo ya waganga wale wanalipa. Na nikwambie tu kitu kimoja kwa wale watu wasiofahamu. Watakavyomlipa Wema ni tofauti watakavyomlipa Aristotle.
Wale waganga.
Wale waganga. Watakavyomlipa Wema ni tofauti watakapomlipa Mwijaku, kwa sababu angalia followers wa Wema Sepetu ni wangapi. Kwa hiyo unaweza kukuta tangazo moja mganga akalipia 500,000 milioni. Sio mbaya kwa sababu ni Insta yake kabando tu la 10,000 la 20,000, halafu unaingiza milioni 1, unaingiza milioni 500,000. Ni gap kubwa sana. Kwa hiyo sio kitu kibaya na hakuna ubaya kwa yeye kuchukua matangazo ya waganga as long as wanamlipa, sio kitu kibaya.
Aliwaposti kwa muda mrefu.
Aliwaposti sana.
Na alisema kwamba kila mganga alikuwa akileta tangazo, yani tangazo moja la mganga alikuwa anaposti kwa shilingi milioni 2.
Haya, sasa just imagine tangazo analiposti kwa milioni 2 La mganga hilo kwa wiki.
la mganga hilo.
Imagine amepata matangazo
labda tuseme hata 10, 8.
Madogo sana. Tuseme amepata matangazo 20 tu.
Hiyo milioni ngapi hiyo?
Ni milioni ngapi? Kwa hiyo sio kwamba ni mjinga, alipiga mahesabu kwamba mimi nataka nitangaze matangazo ya waganga, tangazo moja nitalifanya kwa milioni 2. Nikipata matangazo 20 tu,
hiyo ni milioni 20.
Anashindwaje kununua gari? Kwa hiyo sio kwamba alishindwa kununua gari, yeye alikuwa na mahesabu yake. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kuto kumuongelea mtu mapema, tujipe muda, tujipe gap kidogo ili sije tukaumbuka, kwa sababu sasa wale machawa na watu ambao ni wafuasi wa Aristote ama wale ambao haters wa Wema Sepetu sasa hivi wanamtazama kwa sura gani?
Na ndinga imeshanunuliwa tayari. Sasa wale ambao walikuwa wanamsema vibaya wale watu sasa hivi wanaweza kuwa hapo sio kwenye hali gani? Unajua siku zote mtu kimsema vibaya halafu baadaye akaja kudhihirishia kabisa kwamba yeye hicho kitu ana uwezo wa kukifanya, mzee lazima upate aibu kidogo.
Wamejifungia ndani. Yaani kwa kifupi wamejifungia ndani. Ukipata aibu siku zote mtu anapopata aibu huwa anajifungia ndani, anajichimbia kidogo mpaka ile story ishe.
Hii ndinga inaweza kuwa kama shilingi ngapi? Ndinga kali kama hii inaweza kuwa kama shilingi ngapi hivi?
Hii bana, kwa makadirio unaweza ukakuta milioni 40, 50, 60. Inacheza hapo.
Na tumeona wadada wengi ambao ni masuperstar wanapenda sana kununua ndinga za kifahari kama hii hapa ndinga ya Wema Sepetu. Ni ndinga ambayo huenda milioni nyingi sana ambazo zimetumika hapa. Kwa nini wadada masuperstar wanapenda sana kumiliki ndinga za bei kubwa kama hizi?
Wadada siku zote ni watanashati. Wadada siku zote ni watanashati, wanajipenda. Ndio maana unaona saluni anaweza kaenda kaweka nywele saluni hata za 10,000, lakini anaingia gharama kuweka nywele za 100,000, 200,000. Wadada siku zote wana sifa ya kujipenda, lakini pia wana sifa ya utanashati. Kwa hiyo kununua gari ya milioni 30, 40, 50, 60 kwao ndo mahala pao. Sisi wanaume hatunaga shida, ukiwa na kigari cha milioni 3, 4, 5, 6, 7, 10 basi maisha yanaendelea.
Ila hapa issue kwa wadada hawa. Yaani wadada bwana kutembelea IST hawapendi. Vigari vidogo vidogo wadada hawapendi kabisa.
Hawapendi na wao wanajihisi kama wanadhalilika.
Wanataka gari za juu juu.
Na wanajihisi hawako katika klasi. Kwa hiyo Wema amejiweka katika klasi.
Wajua bwana, kuna jamaa yangu bwana alinunua gari aina ya IST, lakini mke wake akasema bwana, mimi siwezi kupanda gari ndogo kama hiyo, tunaonekana wapiga Uber sisi.
Kabisa. Kabisa.
Mzee, yani mke wako anadharau ndinga ambayo umenunua wewe, anakuambia Uber.
Si unajua zina IST, Passo zinatumika sana, Raumu zinatumika sana kwenye Uber. Kwa hiyo ukinunua hii gari ya aina hizo unaanza kuambiwa yani bora uache hiyo ununue uende ukanunue RAV4.
Lakini kipato mzee, kipato.
Sasa utafanyaje ukipaki na wewe ni msanii mkubwa utaonekana umechukua Uber sio gari yako. Sasa ili ionekane ni gari yako basi angalau kuanzia hizi
Angalau hata hizi kubwa kubwa hizi ambazo zina mfanano na RAV4.
RAV4 kidogo.
Sasa bwana, kuna tetesi bwana, kuna ubuyu. Ubuyu bwana, inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kumuondoa aibu Wema Sepetu kwamba hii ndinga hii Diamond kachangia kidogo mpunga ama matonyo, kwa sababu Diamond Platnumz alishakuwepo zamani kwenye mahusiano na Wema Sepetu, na nyota ya Diamond Platnumz inang'aa sana kwa sababu Wema Sepetu ni kwamba alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa Diamond kaona ngoja nimfute machozi mpenzi wangu wa zamani, wanasema kwamba cha zamani huwa akiozi.
Sio kitu kibaya na mimi siwezi kushangaa kwa sababu Diamond ameshawahi kumsaidia ex wake anayeitwa Hawa. Yule aliimba naye katika wimbo wa Nitarejea. Alimsaidia tu kwa moyo mkunjufu na nini, akampa kwa matibabu, akampeleka India akapata matibabu, yule dada akarudi yuko vizuri mpaka sasa, na akamuuliza, niambie unataka mtaji wa kiasi gani ama unataka kufanya biashara gani? Yule dada akatamka na akapewa mtaji na anafanya biashara, na mpaka sasa tunavyozungumza mimi na wewe, yule dada alikuwa chokolaa teja, sasa hivi ana maisha mazuri, ana biashara zake, ana ndinga lake. Hayo yote amefanyiwa na Diamond Platnumz ambaye ni ex wake. Sasa imagine hawa vipi Wema Sepetu ambaye katika mchango wa Diamond Platnumz, yani ukihesabu watu waliokuwa na mchango kukua brand ya Diamond Platnumz kukua kwa kasi, huwezi ukamwacha Wema Sepetu. Ile kudeti na Wema Sepetu wanaachana wanarudiana, lakini pia Wema Sepetu damu yake ilikuwa ni njema sana kwa Diamond Platnumz na aliikuza nyota ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kupitia mfumo huo Wema Sepetu ana mchango kiasi fulani kwa kupitia kwa Diamond Platnumz Simba.
Simba.
Kwa hiyo Diamond Platnumz kumpa mchango bidada Tanzania Sweetheart, mchango wa kununua ndinga sio jambo geni, ni jambo la kawaida.
Na inasemekana bwana wamerudiana. Sasa hivi wanalala kitanda kimoja Diamond na Wema Sepetu.
Hapo mimi sasa na Zuchu itakuwaje? Maana tarehe watu wanasubiri tarehe 14.
Tarehe 14.
Watu wanasubiri tarehe 14 na za ndani ni kwamba tarehe 14 kuna pete. Mimi na wewe hatujui, tunaambiwa ndi ndi ndi.
Surprise hiyo.
Mapenzi mahaba ndi ndi ndi.
Hii mahaba ndindindi kama wametuficha hivi. Mafumbo mahaba ndindindi.
Wale unajua WCB bana ni wazee wa mafumbo. Ni kitendawili tega ni kutege. Sasa sisi tunasubiri tarehe 14, tumeshindwa kutegua. Make wengine wanahisi Zuchu ana labda ana project yake anataka kuintroduce, wengine ndo kama hivyo tunasema sasa anavishwa pete, wengine wanasema ndoa, kila mtu anasema la kwake.
Sasa.
Tusubiri tarehe 14.
Neno moja kwa wale ambao wana tabia ya kusema na semana mitandaoni, kufichua mabaya ya wenzao ama kufichua maisha ya wenzao. Yaani wewe hapa mimi naweza kafichua siri zako. Kwa nini watu wanapenda kufichiana, yani kutoleana toleana siri?
Kwanza kusengenya, kusema kusengenya ni dhambi. Iwe Muislamu, iwe Mkristo, iwe mpagani.
Kumsema mwenzako ni dhambi. Kwa hiyo tujifunze kuto kumsema mtu, tuepuke dhambi. Lakini pia ukiachana na masuala ya dhambi, kumsema mtu sio vizuri, kwa sababu siku za mbeleni unaweza ukaja ukaumbuka kama walivyoumbuka kina Aristote na wenzake. Kwa hiyo tuache tabia ya kusemana sisi sote ili tuepuke dhambi, lakini pia tuepuke ubaya wa kiulimwengu ambao sio mzuri. Yeah.
Bwana pamoja sana. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kuhusu kitendo cha mwanadada Wema Sepetu kuonesha kwamba sasa hivi anamiliki ndinga mpya. Kwa wale watu ambao walimsema vibaya mitandaoni wakina Aristote, sasa hivi huenda wanashangaa imekuwaje mwanadada ameamua kuja na ndinga kali kama hii. Sasa pia mtazamaji, maoni yako ni muhimu sana. Lakini pia tujiulize, Aristote sasa hivi anaweza akawa yupo kwenye hali gani?
Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapo patamu hapo.